Tunaona baada ya sekeseke migogoro kati ya Rose pamoja na Nick, hatimaye Pastor Rose Shaboka ameweza kutoa neno la faraja kwa wanaomfuatilia kipya waumini wake, kwa sababu tunajua kuna maisha ambayo inaonekana katika ujumbe, kuna maisha aliyapitia magumu sana. Sasa ni wakati wa kuyatumia hayo mawe yalikuwa yanapigwa kuyajenga, yani kuyafanya aweze kujengea empire yake. Na nadhani katika maisha ukitupiwa maneno mabaya au vipi, tumia yale maneno kwa ajili ya kukujenga na kuweza kusonga mbele. Aliandika hivi Pastor Rose Shaboka, akaandika I'm hugging all of you with so much love. Maisha yakitutupia mawe tunaokota tunajengea. Kwa hiyo maisha yatakapokupiga au yakikutupia mawe, unatumia yale mawe unajengea, au sio? Kwa cha muhimu ni picha namba 2 na namba 3. Of course ni kuhusiana na ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Ana tamasha pale Dodoma na muda ni saa 11 jioni na nusu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo atakuwa na tamasha kubwa sana. Lakini sasa katika ujumbe huu maana yake ni kwamba anasema kwamba maisha yanapo kutupia mawe unayaokota na kuyajengea. Maana yake ni kwamba ni kweli hapa ameadmit kabisa kwamba ni kweli alikuwa anatukanwa na miongoni mwa wanafamilia wa Apostle Nick ambaye alikuwa ni mume wake. Kwa sasa kila mtu ametengana na mwenzake na kila mtu anafanya maisha yake. Kwa hiyo inaonekana kuna mambo yalikuwa sio sawa, kwa hiyo alikuwa anatupiwa maneno ya hapa na pale. Kwa hiyo ametumia maneno hayo ama matusi hayo kuweza kujengea na kusonga mbele. Huduma inaendelea kama kawaida. Sasa kutokana na ujumbe huo ni kwamba amemjibu Apostle Nick na wale wabaya wote ambao walikuwa wanamsema vibaya, na yeye akaamua kutumia mwanya huo kuweza kusonga mbele. Nifa alikuwa wa kwanza akasema you are the best Pastor Rose, just know wewe ni mtu mwema sana. Ehe, na Pastor Rose akasema love you baby, my girl. Mwingine tunataka tumie jina la baba mzaa Chema Shaboka wachie, Shaboka wachie wa Shaboka. Mwingine anasema umenikumbusha mbali sana mtumishi. Wimbo unaitwa Machichi Mkongo, alikuwa akiishi Kenya, mmoja mwimbaji alinifanya nipende kuimba. Mwingine anasema kwamba we love you woman and of God and amazing woman I know. God bless you every day life. Maanake ni kwamba anafahamu kabisa kwamba ni mwanamke na nusu na anapambana sana, kwa hiyo aendelee kupambana. Mwingine anasema kwamba tunasema hivi tunakupenda sana na huyu Mungu aliyekuleta duniani akutunze kwa ajili yetu. Thank you pastor, tunakupenda pia tunakupenda, tunaheshimu huo utumishi mkubwa ndani yako, amekupa songa mbele rafiki. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, hakuna kupoteza focus. By his grace tutazidi kusonga mbele. You are loved by the best. Kwa hiyo yani kuna mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Kwa hiyo hakuna haja ya kupoteza focus. Ni ujumbe wa muumini wake. Mwingine una moyo mzuri sana mami, Mungu asikuache. Hugs, mwingine from your eye I can see you are sweet. Mwingine akaandika maisha yakitutupia mawe tunakota tunajengea. Mwingine akasema kwamba huu upendo ni mkubwa sana pastor, ona tunavyokupenda, mtu wa kibali, endelea kutunzwa na Bwana. Kwa hiyo unapokuwa baharini kwenye dhoruba kali, usiache kumuomba Mungu. Kwa hiyo katika dhoruba ama jaribu alilopitia Pastor Rose, maana yake ni kwamba ameamua kutumia hayo maneno kwa ajili ya kuweza kujijenga mwenyewe kiimani zaidi. Na of course ndio kitu kizuri kwa sababu mimi napenda ameonyesha ushupavu, ameonyesha ujasiri, hajataka majibizano, hajataka makelele kwenye mitandao ya kijamii, bali ameamua kuwajibu. Unajua inaonekana kuna vitu viko nyuma ya pazia, wengi hawafahamu, na mimi pia siwezi kuyachimba sana kwa sababu na mengi nayafahamu. Kwa hiyo nimeona tu nipige tu juu juu kwa sababu yeye mwenyewe ameamua sasa kuendelea na mambo yake. Na hata alimwambia Maimartha kwamba hataki sana kuzungumza sana kwa sababu kuna vitu vingine watu hawajui. Kwa hiyo anaona kabisa ni sio vitu vya muhimu sana watu kujua maisha yake ama vipi. Kwa hiyo ni vyema zaidi watu wakastiki zaidi katika huduma yake.
Na wala sio hayo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu yeye anasema kwamba sio mtu wa kubishana kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja akisema unakera Dr. Rose, yani upo kama hamna kilichotokea. Safi sana. Yani manake anaonekana kwamba hakuna kinachotokea, hajali. Achape injili iende mbele, mengine yakae kushoto. Ndio maana mwanamke aliyekomaa kiakili, hekima ya pasta ni hali ya juu, yani she is the best PhD, haijalala bure. Huyu dada ni msomi mwenye hekima ya hali ya juu. Of course kwa msiofahamu ni kwamba huyu mchungaji ana PhD, ni doctor. Lakini pia hata Nick naye pia ni doctor. Kwa hiyo ni wasomi hawa, sio watu wa kawaida kama wengine, au sio? Unaanzisha huduma lakini elimu yako ni ndogo. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ana PhD, ni doctor. Kwa hiyo ni msomi, kwa hiyo ana hekima. Mwingine akasema kwamba nakupenda mama, we love you mom, hugs best mom, we are hugging you back with so much love. Lots of hugs mama, you are a good person and as a girl child you inspire me a lot and many of us are being inspired by you, we love you. Kwa maana yake ni kwamba wengi wamekuwa inspired naye, au sio? Kwa hiyo wanaungana naye. Kwa hiyo kuna watu wanaungana naye kutokana na kilichotokea hapo nyuma. Mwingine anasema kwamba for a few years nimemsikiliza huyu mama, nilijikuta moyo wangu nampenda na kumwamini. Kuna haja serikali kuangalia hizi huduma za kilokole, ikiwezekana zisajili upya kwa masharti mapya. Sasa sielewi huyu anamaanisha nini. Kwa nini? Si kweli serikali inapaswa kufungia hizi huduma za ajabu. Mtu akishapata like mbili naye anataka kuwa single. No, no, no. Hata ungetoa moto mdomoni madam tu wewe ni. Mwingine akasema si umfollow, akaandika siwezi kuunfollow bila kumwambia ukweli kuwa kama amevunja ndoa jua anachofundisha ni ubatili mtupu. Sasa atakuwa anamfundisha nini ambacho ameweza? Ndoa imemshinda, anafundisha. Kuna haja ya serikali kwanza kutungia hizi huduma za ajabu. Acheni bwana, msichukulie Mungu kama mdudu. Mwingine kwani Rose amekwambia au ulikuwepo mahakamani ukipeana talaka au wapi? Kasema anataka kuwa single. Mwingine akasema ndoa kavunjia wapi? Mwingine sema li baba lijinga hili mwezi mtukufu, hebu kwanza anza kuomba hekima kwa Mungu wako kwanza. Mwingine akaandika kwamba wewe mbona ulokole unakuuma sana, kunywa ibuprofen ulale inakukwaza, ila hapo kwenye kila posti unfollow huko, nenda panapo kustahili au unapoona pako sawa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye amejichanganya, ameongea vitu ambavyo kiukweli vimewakwaza waumini. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.